Kisha akasema Rabbul Alamin subhanahu katika aya ya 5 na ya mwisho, wa min sharri hasidin, na naomba kinga kwa Mola wa asubuhi. Hii wao hizi wao hizi wa zinawakilisha a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, wa min sharri, wa naomba kinga kwa rabbil falaq kutokamana na nini? Naomba pia kinga kwa rabbul falaq kutokamana na shari ya hasidi anapohusudu. Kwa kana kwamba umeyarudia yale maneno a'udhu bi rabbil falaq min sharri hasidin idha hasad, a'udhu bi rabbil falaq min sharri an-naffathati fil 'uqad, a'udhu bi rabbil falaq min sharri ghasiqin idha waqab. Tumeelewana vizuri hapo? Wa min sharri hasidin idha hasad, na najikinga kwa Mola wa asubuhi kutokana na shari ya hasidi idha hasada, pale anapohusudu. Anasema al-Imam As-Sa'di, wal hasidu, na hasidi, huwa alladhi yuhibbu zawala an-ni'mati 'anil mahsud, ni yule ambaye anapenda, yuhibbu, anapenda, afurahishwa zawala ni'mati 'anil mahsud, na jambo la neema kumuondoka yule anayemhusudu, aondokewe na neema, hilo kwake furaha kabisa. Huyo hasidi. Nani usipate tabu kumjua hasidi, anayefurahi juu ya maharibiko yako, waharibikiwa yeye acheka, afurahi, hasidi huyo. Kwa nini? Amefurahishwa na jambo la wewe kuondokewa na neema. Anasema mshairi, ala qul liman bata li hasida atadri ala man asa'ta al-adaba asa'ta ala Allah fi hukmihi li'annaka lam tarda li ma wahaba fajazaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha at-talab. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kwenye mashairi yake. Ala qul liman bata li hasida, sema kumwambia yule ambaye amekesha katika hali ya kunifanyia mimi husda, kunionea donge, kunionea gere, kunionea fi. Atadri ala man asata al-adaba, hivi unajua ewe hasidi ni nani uliomfanyia utovu wa adabu? Ni nani unayemfanyia utovu wa adabu? Wajua kweli wewe hasidi? Asata ala Allah fi hukmihi, umemfanyia utovu wa adabu Allah katika hukumu zake alizozipitisha. Yeye ndo kapitisha, huyu apewe hiki, yule asipewe hiki, huyo ni Allah. Kwa hiyo ukinifanyia mimi husda, elewa kwamba utovu wako wa adabu umemfanyia Allah katika ile hukumu yake aliyoipitisha. Liannaka lam tarda lima wahaba, kwa sababu wewe hukuridhia kile alichontunukia mimi Mola wangu, wewe hujaridhia. Sasa hujamridhia huyo aliyenipa. Fajazaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha at-talab. Fajazaka rabbi bi an zadani, Allah atakulipa wewe kwa kule kunizidishia mimi na kukufungia wewe milango ya utafutaji. Hayo ndo malipo yako na husda zako ulizokuwa nazo. Kwa hasid huwa alladhi yuhibbu zawala an-ni'ma 'anil mahsud, ni yule anayependa neema imuondoke yule anayehusudiwa. Fayas'a fi zawaliha bima yaqdiru alayhi min al-asbab, akawa anafanya kila jitihada zimuondoke hizo neema kwa uwezo aliokuwa nao, bima yaqdiru alayhi min al-asbab, kwa sababu atakazoweza kuzifanya, ajitahidi huku na kule, fulani aondokewe na ile khairi. Huyu ni hasidi, asipate.
Kama yeye kakosa basi na fulani asipate, huyo ni hasidi. Ndivyo anavyomzungumzia hapa Sheikh As-Saadi, anavyomfanyia taarifu, atuelezee hasidi ni nani. Kama ni binti fulani hivi, fulani amemtaka na fulani kamtaka na yeye kamtaka, yeye kakataliwa, basi atafanya jitihada kwamba na fulani ile ambaye kuna dalili za kwamba jambo limeng'aa kwake yeye aharibikiwe. Watu hawa wapo hawapo? Ha? Wapo. Wapo mahasib. Atafanya kila namna, ima kwenda kuchafua kule kwamba huyo hafai kupewa mke, huyo ana kadha, huyo ana kadha, huyo kazi yake atafuta mporomoko, huyo hajishughulishi, atafuta kitonga, huyo piga piga, huyo apiga wanawake, huyo ni mwingi wa kuwaoa na kuwatelekeza, huyo ni kadhaa. Bas hasid kakosa yeye au kakosa jamaa yake. Awe ni binti atakiwa kuolewa, basi atatia zahma, au ni kazi, kwamba kuna mtu kuna kazi yeye akaikosa, labda hana vigezo, mwenzake kapata, atamtafutia ila na sababu. Huyo alala, huyo do hafai, huyo ni nuksi kwenye kazi. Kuna watu wanaitakidi itikadi hizo kwamba fulani bwana do kwenye kazi ana nuksi, akija kwenye kazi basi hamtoboi. Kuna mtu anakuambia kabisa, mimi bwana nikifanya kazi na huyu yani siuzi kabisa, ana kimavi ustadhi. Mshasikia lugha hiyo? Kimavi nini? Ana kimando. Kimando nini? Kwamba hatuuzi, huyu nuksi, mkosi, ana mkosi huyu. Fulani fulani mashallah. Sasa lugha kama hizo, huyo bwana hakafai kwenye kazi, kakosa yeye shughuli, basi aanza kumtia ila mwenzake. Kakosa yeye labda nafasi ya sehemu fulani, basi ataanza kutia pekepeke na fitna. Hasidi huyo apenda kheri fulani muondoke mwenzake, na anafanya. Sheikh anasema hapa, fayas'a fi zawaliha, apupia katika kuondoka kwa ile neema, kumuondoka ndugu yake, bima yakdiru alayhi min alasbab, kwa sababu ambazo zipo ndani ya uwezo wake aweza kuzifanya. Kama ni fitna, yeye ni gwiji, aweza kuitengeneza fitna. Kuna watu ni magwiji kwenye fitna, yaani utafikiri kwamba akasoma kabobea kwenye ile fani, maneno hapa atapeleka kule, atarabisha pale, ili mradi kwa fulani ashushe, fulani ashuke. Hakuwa yeye na hataki mwingine naye awe, afurukutwa na hilo, roho yake yampiga kibagaja, hatulizani, aenda matiti huku na kule, hakai lake likawa limetulia. La, akilala ataota afanye njia gani, akikaa atawaza apite njia gani, kafeli hii avumbue njia nyingine, ili mradi tu kwamba tetashtiti. Hasidi huyu. Na sisi tumetahiniwa kwa kiasi kikubwa katika jamii zetu na watu kama hao. La katharahumullah, Allah asiwakithirishe, wala barakallahu fihim, Allah asiwabariki. Anasema al-Imam Sa'di, fahtija ila al-isti'adhati billahi min sharri, hivyo ikiwa hasidi yupo katika hali hii, uhtija ila al-isti'adhati billah, imepatikana haja kwamba mtu atakiwa amuombe Allah amkinge min sharrihi, kutokamana na shari zake huyo hasidi, wa ibtali kaidihi, na kubatilisha zile njama zake. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, Allahu almusta'an. Wa makaru makra, wakakaa wakasuka njama zao, Wakatengeneza vitimbi vyao mahasidi hao. Wamakarna makra, tukabatilisha zile njama zao. Wa hum la yash'urun, ilhali hawajui wala hawafahamu. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, tazama Muhammadi vipi umekuwa ule mwisho wa vitimbi vyao. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Anasema fahtija ila al-isti'adhati billah, kukawa kuna hitajio sasa hapo mja amuombe Allah amkinge min sharrihi, kutokamana na shari yake huyo mtu hasidi. Mahasidi mpaka baadhi ya maduati, mtu anajisimika kwamba ni dai ila Allah, hasid, ana hasad. Sasa yeye atawatibu watu ile hali ni hasid. Wewe una husda alafu wasimama waipige vita hasad, yawezekanaje? Wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa tabibun yudawi wat-tabibu maridu, na asiye kwa mcha Mungu anawaamrisha watu ucha Mungu, ni daktari anatibu ila hali daktari mgonjwa. Tabibun yudawi wat-tabibu maridu. Anasema wayadkhulu fi al-hasidi al-ain, kadhalika anaingia katika ismu ya mtu hasidi al-ain, mtu mwenye kijicho, ana kijicho. Li'annahu la tasduru al-ain illa min hasidin shiriri at-tab'i khabith an-nafs, kwa sababu hakipatikani kijicho ila chatoka kwa mtu hasidi shiriri tabi'i, mwenye tabia mbaya za shari, khabithi nafs, mwenye nafsi ovu. Kijicho kile ambacho mtu akikupiga nacho huenda ukaharibikiwa kikisadif qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Kijicho. Anasema fa hadhihi sura tadammanat al-isti'adatu min jami'i anwa'i ash-shururi umuman wa khususan. Sura hii, Suratul Falaq, imesheheni, imebeba ndani yake tadammanat al-isti'adha min jami'i anwa'i ash-shururi, imebeba hii, imekusanya ndani yake kuomba kinga, kwamba hii imebeba suala zima ujumbe wa kuomba kinga, Allah akukinge min jamii anwa'i shururi, kutokamana na shari za aina zote, umuman kwa ujumla, wa hususan na kwa umaalumu wake. Wadallat, na imejulisha hii sura ala anna as-sihra lahu haqiqa, kwamba uchawi una uhakika wake, upo. Yukhsha min dararih, na kwamba huchelewa na huhofiwa madhara yake. Wayustaadhu billahi minhu, na kwamba uchawi atakikana watu wamuombe Allah awakinge kutokamana na huo, wa min ahlihi, na watu wake wachawi. Hayo ndio maneno ya Alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hasidi imma ni huyu ambaye anapenda neema imuondoke yule anayemhusudu asipate, kama labda ni mtu masmuun, watu wanamsikiliza, watu wanampenda, wanamtaja kwa uzuri, yeye aumia kwenye moyo, moyo wake watokota. Kwa nini atajwa kwa uzuri ndugu yake? Allah akaweka mahaba kwenye mioyo ya watu juu ya ndugu yake, hilo halimfurahishi. Yani tujipime sisi hizi nafsi zetu tukoje, yani kwenye neema za ndugu zetu, neema za mali, Neema za jaha na nafasi, neema za mahaba kwamba wanapendwa na watu kwa yale wanayosimamia, ima katika mambo ya kueneza da'wa, mambo ya kujenga marakizi fulani, anatoa pesa zake, anatoa mali zake kwa ajili ya dini, au huyu anatoa muda wake kwa ajili ya taalim, yule apotea anatoa muda wake kwa ajili ya kuwazungukia watu na kuwafanyia da'wa, ziara, watu wakawa kuna ile hali ya kabul. Wewe la kukereketa hilo kwenye nafsi, kwa nini? Kwa nini labda huyu akiweka muhadhara umma, watu wanajaa, watu watoka huku na kule, aliyepanda daladala, aliyekuja kwa miguu, aliyeendesha baskeli, kwa nini mimi labda naakaliwa na watu watatu tu wanne? Yani kwa nini uchukie kheri hiyo kwa ndugu yako? Sasa ukiziangalia zimejaa tele, kwa nini awe huyu? Kuna ile hali ya munafasa, ushindani, kwa nini siwe mimi? Hii inadhihirisha uchache wa ikhlas na uchache wa imani, na kwamba mtu wake mwenye hili amesibiwa na maradhi ya hasadi, ajijua au hajijui. Tendo la kuchukia kheri yoyote, sababu baadhi ya ulama wanataarifisha hasidi ni nani? Ni kila anayechukia kheri kwa ndugu yake, huyo ni hasidi. Ama ambaye sasa sio kuchukia tu, achukia na anapenda ile kheri imuondoke, wanasema huyu ni hasidi aliyevuka, amepea katika husna. Kuchukia kheri alionayo ndugu yako, mashallah, nadhifu, msafi, kheri, uzuri, ndugu yako mzuri, kapita pale kijana mzuri, basi ukawachukia, kwa nini yule mzuri? Kama walivyo wanawake, mara nyingi tabia za kike hizi. Yaani akipita mwanamke mwenzake kapendeza, utaona anaukunja ule mdomo, basi kaukunja kwa namna fulani hivi. Aweza pia akasema shauka, hajafanya chochote dada watu, hajafanya chochote wala hamjui. Kwa mbali na kwamba ni husna, lakini pia tabia za kike, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuchukia kheri aliyo nayo ndugu yako, imma uzuri wake au ilmu yake au mali yake au fasaha wake au kadha wa kadha, watoto wake, ana watoto huyu wengi, 30, 20, wachukia na hali hiyo, yote inaingia katika hasad, kuchukia kheri alionayo ndugu yako. Neno kheri lina maana zake zote. Wewe ni hasad. Sasa ukiwa wachukia na kutamani zimuondokee, wewe ni hasid ambaye husda yako imepea. Al-Allama Al-Uthaymeen anasema hivi: Al-hasidu huwa alladhi yakrahu ni'mata Allahi ala ghairihi. Yeye ameifanyia taarifu hasid kwa taarifu hii. Hasidi ni yule ambaye anachukia neema za Allah ala ghairihi, kwa mwenzake. Fatajiduhu yadhiqu dhar'a, utamkuta mtu hasidi anaumia. Idha an'ama Allahu ala hadha al-insan, pale ambapo Allah atamneemesha mtu huyu, bimalin, kwa kumpa mali, kwamba yule ana mali wewe huna, basi waumia, roho yako yafurukuta. Au jahin, au kwa jaha, hishma, taadhima, watu wanavyomheshimu, watu wanavyomuenzi na kumthamini, wakimuona watu wanafurahi, wanamkimbilia, wewe waumia, kwa nini nsiwe mimi, kwa nini yule? Wewe hasid. Au ilmin au ghairi dhalik, au awe na ilmu au isiyokuwa hayo. Kisha akaendelea kutaja kwamba husda ziko za aina mbili mpaka mwisho wa maelezo yake, mtarejea kwenye tafsiri yake. Kisha Sheikh Uthaymeen mwisho huko akataja njia za kujinasua kutokamana na hizi shari tatu hizi: ghasiqin idha waqab, naffathati fil uqad, hasidin idha hasad. Shari ngapi hizi? Shari tatu. Akasema Ay yu'allika al-insanu qalbahu bi rabbih, njia za kujinasua kutokamana na shari za haya matatu ni kwamba mtu atakikana autundike moyo wake kwa Mola wake, wayufawwidha amrahu ilayhi, na ayaegemeze mambo yake kwake, wayuhaqiqa at-tawakkul ala Allah, na kule kumtawakkal na kumtegemea kwake Allah akuhakiki kwa maana ya ukweli, awe mkweli katika kujiegemeza na kutawakkali kwa Allah. Sio hayo tu, wayastamil al-awrad ash-shar'iyyata, atumie zile nyiradi uradi wa kisharia, allati biha yuhassinu nafsa, kwa uradi huo anaweza akawa anaikinga nafsi yake. Naam, yuhassinu nafsa wa yahfadhuha, akaweza kuikinga nafsi yake na kuihifadhi min sharri haula, kutokamana na shari ya haya mambo matatu: shari za wachawi, shari za mahasidi, shari za usiku wa giza unapoingia na zile korokoro zake. Anasema wama kathura al-amru fi an-nas fi al-awinati al-akhira min as-sahara wal-husadi, jambo halikukithiri kwa watu hasa katika zama hizi za mwisho, hawakuwa watu wanaathiriwa kwa kiasi kikubwa kutokamana na wachawi na mahasidi wama ashbaha dhalika, na mfano wa hao, illa min ajli ghaflatihim anillah, isipokuwa sababu kuu ya wao kuathiriwa na wachawi na mahasidi ni kule kuwa wameghafilika, wamejighafilisha juu ya Mola wao, wa dhu'fi tawakkulihim ala Allah, na kudhoofu kwa hali ya kule kumtegemea kwao Allah azza wa jalla, wa qillati isti'malihim lilawrad ash-shar'iyya, na uchache wa kutumia kwao hao watu zile nyiradi za kisharia, adhkari allati biha yatahassanun, ambazo kwazo hizo adhkari wao wanakuwa katika hifadhi. Wa ila kinyume chake anasema fanahnu na'lam, sisi mbona twafahamu, anna al-awrad ash-shar'iyyata hisnun mani', kwamba nyiradi za kisharia, akikusudia adhkari zile za kisharia, ni ngome madhubuti, ashad min saddi ya ajuji wa maajuji, ni ngome madhubuti ngumu zaidi kuliko ule ukuta unaozuia ya ajuju wa maajuji. Yani ule ukuta ule na ugumu wake haupati adhkari za kisharia atakazozisoma mtu zimkinge kutokamana na shari za hivi vitatu. Lakini maa alasaf, lakini pamoja na masikitiko, anna kathira minan nas la ya'rifu an hadhihi al-awradi shay'a, wengi wa watu hawafahamu lolote kuhusiana na hizi adhkar. Yani muulize Muislamu yoyote ami wa kawaida asiyejishughulisha na ilmu, je, wewe unasoma kitu gani kujikinga kutokamana na shari za usiku na taratibu zake, kutokamana na shari za wachawi wanaopuliza kwenye mifundo, kutokamana na shari za mahasidi? Wewe wafanya nini? Wasoma nini wewe kujikinga na yote haya? Muulize mtu yeyote, anasema Sheikh. Waman arafa faqad yaghfulu kathira, na atakayejua kinachosomwa kwamba kuna adhkari bwana, mfano asubuhi watakiwa usome mara tatu bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata 'ain, au qul a'udhu bi rabbil falaq na rabbin nas, au akasoma ayatul kursi kila baada ya sala na nyinginezo katika zile adhkar. Na atakayejua huenda pia akawa amepatwa na kughafilika kwingi, zikapita siku tatu siku nne hajawahi kufanya adhkar, kaghafilika.
Kashughulishwa na mambo yake, katoka mapema, hajawahi kufanya adhkar, karudi kwa kuchelewa, ameghafilika nazo. Waman qara'aha, na yule ambaye kwamba atazisoma hizo adhkari au nyiradi, anasema Sheikh, faqalbuhu ghairu hadirin, utakuta moyo wake kipindi anazisoma hizi adhkari haupo hadhiri, yani anasoma tu maneno kwa kuwa ameyahifadhi, yanamtoka tu ya hayyu ya qayyum, lakini akili yake na mawazo yake wala hayapo pale, wala hayazingatii kile ambacho chatoka kwenye mdomo wake, kwamba anasema kitu gani, anamuomba Mola wake nini, moyo wake haupo pale. Kwa utakuta mtu anasoma adhkar na anadhuriwa na matatizo, sababu ukiangalia ni nini pale alipokuwa akifanya zile nyiradi na zile adhkari hakuwa hadhir wa moyo wake, haiwezi kuwa na tija kwake. Wa kullu hadha naqsun, na yote haya Sheikh anasema ni mapungufu. Ambaye hajui ana mapungufu, anayejua akaghafilika nazo adhkari na nyiradi ana mapungufu, anayezisoma lakini moyo wake haupo hadhiri wakati wa kuzisoma amefanya mapungufu. Walau anna an-nasa ista'malu al-awrada ala ma ja'at bihi ash-shari'a, na lau kama watu watazitumia hizi nyiradi kwa mujibu wa zilivyokuja katika sharia, la salimu min shururin kathira, kwa hakika kabisa wangelisalimika kutokamana na shari nyingi. Shari nyingi sisi tuko nazo, shari za walimwengu. Baadhi ya wakati wafanywa shari na jamaa zako wa karibu kabisa, sio watu wa mbali maadui, watu wako wa karibu. Ni kule kughafilika na hizi adhkar na hizi nyiradi. Nasalu Allah al-afiya wassalama. Amehitimisha hivyo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na sura mbili hizi Al-Falaq, Rabbin Nas, sina fadhila zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad unzilat alayya suratani, mimi nimeteremshiwa sura mbili, ma unzila mithluhuma, hazijashushwa mithili ya mbili hizo. Yani anakusudia katika kuomba kinga na kuomba ulinzi. Kwenye kuomba kinga na ulinzi hajashushiwa mithili ya sura mbili hizi, Rabbil Falaq na Rabbin Nas. Amepokea Imam Muslim na al-Imam Tirmidhi na al-Imam An-Nasa'i na wengine kutoka kwa Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu, amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, unzilat alayya al-laylata ayatun lam ara mithlahunna qattu, usiku wa jana nimeteremshiwa aya sijawahi kuona mfano wa aya hizo katu, katika kuomba kinga na kuomba ulinzi. Akasema qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, yani sura hii na sura hii. Na kutoka kwa Uqba bin Amir tena amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, iqra bil muawwidhatayn, soma muawwidhatayn. Mtume anamwambia Uqba, soma muawwidhatayn, fa innaka lan taqra bimithlihima, hakika hutosoma mfano wa sura mbili hizo katika kuomba kinga na kuomba ulinzi. Amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih al-Jami' na amepokeka nayo hadithi hii al-Imam Ahmad. Na amepokea al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa Uqba bin Amir huyu huyu radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna an-nasa lam yata'awadhu bimithli hadhaini, hakika watu hawatoomba kinga na hifadhi kwa Allah kwa mfano wa wao kusoma sura mbili hizi, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Na amepokea al-Imam an-Nasa'i tena kutoka kwa Uqba ibn Amir anasema kuntu amshi ma'a Rasulillah, Nilikuwa nimeongozana nikitembea pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Uqba, ya Uqba, ewe Uqba, qul, sema. Faqultu, nikasema kumuuliza Rasul, madha aqul, niseme nini? Fasakata anni, mtume akaninyamazia kimya, hakunijibu. Thumma qala, kisha akanambia tena, qul, sema. Qultu, nikasema kumuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, madha aqulu ya Rasul Allah, niseme nini ewe mtume wa Allah? Qal, akasema, qul a'udhu birabbil falaq, sema a'udhu birabbil falaq, yani soma hii sura, soma rabbil falaq. Anasema faqara'tuha hatta ataitu ala akhiriha, nikaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Thumma qala, kisha akanambia, qul, soma. Qult, nikamuuliza, madha aqul ya Rasulullah, nisome nini ewe mtume wa Allah? Akanambia, qul a'udhu birabbin nas, soma sura hii, qul a'udhu birabbin nas. Anasema faqara'tuha hatta ataitu ala akhiriha, nikaisoma mwanzo wake mpaka mwisho wake. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda dhalik, kisha akasema mtume wa Allah wakati wa hayo, ma sa'ala sa'ilun bimithlihima wala ista'adha musta'idhun bimithlihima, hatawahi kuomba muombaji kwa mfano wa sura mbili hizi, na wala hataomba kinga mwenye kuomba kinga akasoma kwa mfano wa sura mbili hizi. Yani sura mbili hizi ni kiboko. Tufahamiana vizuri eh? Na amesahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala kama ni hadithun hasanun sahih. Na kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa idha ishtaka, anapougua kapatwa na maradhi na wapoumwa, yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidhatayn, anajisomea mwenyewe sura mbili hizi, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wayanfuthu, kisha anajipuzia kwenye viganja vyake, upuziaji wa mithili anayerusha vichechecheche vya mate. Falamma ishtadda waja'uhu, maradhi yake na maumivu yake yalivyoshtadi, yalivyokuwa makali, kuntu aqra'u alayhi, mimi sasa nilikuwa namsomea hizi sura. Kuntu aqra'u alayhi bilmu'awwidhat, nilikuwa nikimsomea hizi mu'awwidhati. Wa amsahu biyadihi alayhi, kisha wakati wa kumpangusa sipangusi kwa viganja vyangu mimi niliyesoma. Yani anasoma yeye Aisha, alafu kama nikupuzia anapuzia kwenye viganja vya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha anatumia viganja vyake vile kumfutia mwenyewe kwenye mwili wake, rajaa barakatiha, kwa kutaraji baraka za mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume kumbe alipokuwa akiumwa anajisomea hizi sura, kisha anajipuzia au anajipangusa. Kwenye riwaya anajipangusa kwenye uso wake, kichwa chake na uso wake, wama aqbala min jasadihi, na sehemu yake ya mbele kwenye mwili wake. Na kwenye riwaya nyingine, na pale anapofikiwa na viganja vyake anajipangusa. Bas, kinga mujarrab kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Hizi ni katika fadhila za sura mbili hizi, Rabbil Falaqi na Rabbin Nas, si sura za kuzichezea au za kujighafilisha nazo. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin. Tuadhin, kisha baada ya adhana kama kutakuwa na maswali.
Swali la kwanza nauliza kuhusiana na aya 3 pamoja na aya 5. Yaani ili neno waqaba kadhalika neno hasada. Katika tarjama tulikuwa tukitafsiri katika fi'l, yani kwa kutumia fi'l mudhari. Sasa yani mfano labda hapa, na kutokana na shari za giza linapoingia, kwa tutafsiri yani katika mudhari wa katika madhi, yani hapa waqaba kadhalika na hasada.
Alafu swali la pili ni kuhusiana na kuwahusudu makafiri. Yani mtu labda ni kafiri, ana mali na anaitumia mali yake katika shari. Sasa kutamani kwamba ile mali imuondokee, yani itakuwa ni jambo la sasa, yani itaingia katika hasadi pia.
Imewekwa min sharri hasidin idha hasad, imewekwa kwa fi'il madhi litahaqquq wuqu'i, kwa kuhakiki kule kupatikana kwake hilo jambo kwa mtu hasid, mithili ya jambo kama tayari limeshatukia. Kadhalika wazungumza hivyo kwenye ghasiqin idha waqab. Ama kumhusudu kafir, imekuja aya rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Nafaa kuombea bisa Allah wapokonye. Ewe Mola wetu, hakika wewe umempa Firauna na watu wake mapambo, mali katika maisha ya kidunia ambayo yanawapoteza watu kutokamana na njia zako. Ewe Allah, sipoteze hizi mali zao. Washdud ala qulubihim. Baadhi wanasema maana itmis ala amwalihim, maana yake zigeuze kuwa ni mawe, wasinufaike nayo. Zigeuze kuwa ni mawe, dhahabu zigeuze kuwa ni mawe, basi hawana kitu. Hawatoamini hawa mpaka waone adhabu kali. Kwa yafaa kuwaombea ziwatoke mali kufar, hakuna ubaya. Sisi tunazungumzia ndugu yako Muislamu, kamfanyia hasad ndugu yako Muislamu, na hakuna hasad iliyoruhusiwa ila hasad katika vitu viwili, na hasad kwa maana ya ghibta, kutamani mithili aliyokuwa nalo mwenzako pasina kutamani limuondoke. Natamani ningelikuwa na kama fulani, yafaa Kiislamu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna hasadi ambayo imeruhusiwa kwa maana ya kumtamania ndugu yako kile alichokuwa nacho pasina kutamani kimuondoke, ila yafaa kwa vitu viwili tu. Cha kwanza ni mtu ambaye Allah amempa mali, ukamuona Allah kamfadhilisha katika mali fulani, anazitumia mali zake katika mambo ya kheri, haambiwi jambo la kheri ila kati ya mkono wake, haambiwi jambo la kheri ila utakuta yuko mbele katika kulisimamia, harudi nyuma huyo wala hataraddadi. Ukimwona mtu kwenye mazingira kama hayo, mali yake yeye sio mtumwa wa mali, bali mtumwa ni mali kwake yeye. Kuna watu wawili, kuna mtu ni mtumwa kwa mali yake, sawa, huyu ni mpumbavu, na kuna mtu mali yake ni tumwa kwake yeye. In kana ba'dhu an-nas rabban li ahlihi fa inni bihamdillahi mali mu'abbadu, anasema mshairi, afuku bihi al'ani wa yu'kalu tayyiba wa yu'ta idha manna al-bakhil al-mutarradu. Idha kana ba'dhu an-nas rabban li ahlihi rabban limalihi fa inni bihamdillahi mali mu'abbadu. Wakiwa baadhi ya watu fa inni bihamdillahi mali mu'abbad, mimi namhimidi Allah, mali yangu ni muabbadu, yani mudhallalu, naidhalilisha, naifanya vile ninavyotaka mimi, sifanyi vile inavyotaka mali. Kwa hiyo wako watu wako katika aina hiyo, yani yeye si mtumwa wa mali, bali mali ni mtumwa wake, anaielekeza kule anapotaka yeye katika mambo ya kheri. Huyu waruhusiwa kutamani kama alivyo, kwa sharti sio utamani mali alikuwa na fulani. Fulani ana mali ambayo aitumia kwenye kheri, tamani kuwa kama huyo. Usiwe kama wale watu wakina watu wa Qarun. Walisemaje watu wa Qarun? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Laiti tungelipewa sisi mali haya mithili ya hizi mali alizopewa Qarun. Qarun ana fungu kubwa na bahati huyu. Usiwe kama hawa watu. Wakasema wale waliopewa ilmu, wailakum thawabullah khairul liman amana wa amila salihan. Nyinyi mna nini nyinyi?
Thawabu za Allah ni bora, sio mali ya Qarun. Yani fanya mambo upewe thawabu. Huyu ni wa kwanza ambaye yaruhusiwa kumfanya hasad, lakini hasad kwa maana ya ghibta. Hapa hasad imetoka katika maana yake. Hasad hapa ina maana ya ghibta, kumtamani mwenzako kwa alichopewa na Allah katika mali ambayo anaitumia kwenye mambo ya kheri. Wa pili ni aliyepewa na Allah ilmu, akawa anaitumia, anafanya kwa mujibu ya ilmu, kwa mujibu wa ilmu, anaifundisha, anafundisha watu, anawafutu watu masala yao, anayafutu masala, anajua kusoma Qur'an, anasimama na Qur'an yake usiku. Tamani kuwa kama huyo. Hawa wawili tu, vilivyobaki vyote ni tokoro. Naam.
Barakallahu fik. Sheikh, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, tunaweza tukatumia Qur'an hii kuandika tarjama katikati ya Qur'ani, yani tafsiri tukawa tunaziandika katikati ya Qur'ani?
Hapana, haifai kuandika tarjama katikati ya Qur'an kwenye ayat. Kama una msafa wako wa tafsiri na sio matni ya Qur'an, tafsir yafaa kwenye tafsiri kama hii kwa kuandika faida ya ziada kwenye hawashi pembeni huku chini au pembeni huku, lakini sio kwenye aya huku uandika maneno yako. Jitahidini kuepuka hilo, ila kwa tukiandika kwa pencil, kwa maana kwamba anaweza ameandika ili akariri, alafu anakuja kufuta baadaye.
Ahsan, barakallahu fika.
Naam.
Swali la pili ni kuhusiana na zile dua nyiradi ambazo umezungumza hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba alafu akijipuzia mithili ya matemate yanatoka, alafu anajipaka.
Ndio
Kuna mwalimu mmoja niliwahi kumsikia kwamba kuna katika kujipaka akaweka masharti kwamba lazima upake kuanzia juu kuteremsha chini na kwenda mbele, usipake kwa kurudisha nyuma. Hili linakuwaje?
tumetaja hadithi hapa kwa Mama Aisha kwamba anaanza kwenye kichwa chake, usoni kwake, wama aqbala min aljasad, na mwili wake sehemu ya usoni. Kwenye riwaya nyingine, na sehemu itakayofikiwa na mikono yake. Tumetaja hilo kama ulisikiza vizuri.
Samahani, mwalimu niliyopata huko kwamba usipake kama unavyopaka mafuta hivi, upake hivi.
Ndio. Ameanza kichwa, uso na sehemu ya mbele yake. Sasa ukisema kwamba huruhusiwi, bila shaka utasema kichwa alafu uso, tayari umeanza juu unashuka zako chini. Labda akachukua kwa maana hiyo, umeanza juu umekuja chini, usoni, kifuani, unajipangusa mpaka chini. Lakini ni kupakaa kwenye mwili. Tunazungumza ni kupakaa kwenye mwili. Sasa je, ni sharti kwamba lazima itoke juu kuja chini? Kwa mujibu wa hadithi ya Mama Aisha, naam, Mtume kaanza juu kuja chini. Dhahiri hadithi iko hivyo. Si ndio kupakaa huko, masaha ndio huko kupangusa na kupakaa. Usipaka kama mafuta. Kama unatayammum. Allahu a'lam, sijaliona hilo. Naam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.